You, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Oh, I love you, Lord. I love you, Lord. Oh, I love you, Lord. I praise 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 you, Lord. Oh, I praise you, Lord. I praise you, Lord. Jesus, I praise you, Lord. Hallelujah. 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 Amen, amen, amen. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa majina naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nimebarikiwa tena kuweza kuungana pamoja na wewe popote unanitazama ukiwa, nasema karibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imekuwa ni mwaka wa baraka, imekuwa ni mwaka wa mapito ya aina mbalimbali, na kwa yote tuko hapa kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha kwa mwaka mzima weza kupitia mapito ambayo tumeweza kuyapita na tumetokezea, na ndio hawa sisi katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa kukuleta umbali huu wote ambao Bwana Mungu amekuleta, amekusaidia na kukupigania katika jina la Yesu. Umebarikiwa sana. Natumai kuna jambo la kumshukuru Mungu na kumwambia Bwana, umekuwa Ebeneza katika maisha yangu, umekuwa mtwalizi wangu, umekuwa amani yangu, umekuwa ushindi wangu, umekuwa mwema katika maisha yangu. Kila mmoja uko na sababu ya kuweza kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Niko hapa kukufahamisha na kukujulisha kwamba kumaliza mwaka sio kawaida. Kumaliza mwaka sio kawaida. Imegharimu mkono wa Mungu, imegharimu Mungu kuweza kumaliza mwaka katika jina la Yesu Kristo. Na niko hapa kukuletea ujumbe na pia maombi, hii ikiwa ni Jumapili yetu ya mwisho ya mwaka wa 2025. Hii ndiyo Jumapili yetu ya mwisho tunaposema kwa heri kwa mwaka wa 2025 katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Tunasalia na masiku machache sana ili tukaweze kumaliza mwaka huu, na leo ndio tunamaliza upande wa Jumapili, tunamaliza leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Jumapili ya mwisho, si ni vyema kumshukuru Mungu, ni vyema kumtukuza Mungu, ni vyema kukumbuka matendo ya Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sijui mwaka huu ni nini ambacho unaangalia, unakumbuka nini mwaka huu, umejifunza nini mwaka huu katika mapito ambayo umepitia, mazuri na mabaya. Swali langu ni umejifunza nini? Ni yapi ambayo umejifunza? Kwa sababu wapendwa, hatutawacha kuendelea shuleni. Kila mara tuko shuleni. Tunapopitia mabaya, ujue tuko shule. Tunapopitia mazuri, pia tuko shule. Lakini swali la muhimu na la maana la kujiuliza tunapomaliza mwaka ni umejifunza nini mwaka huu? Mwaka huu umejifunza nini? Ni nini umejifunza? Wewe kama mama, wewe kama mzee, wewe kama kijana, wewe mhubiri, wewe mchungaji, wewe mwanabiashara, wewe mwanasiasa, wewe kiongozi popote Ambapo unanisikiliza, ni nini ambayo hii moja umejifunza mwaka huu ambayo unachukua nayo unapoingia mwaka wa 2026? Kama kuna watu tunaweza tukawaita wapumbavu, wajinga dunia hii, ni watu ambayo hawajifunzi kupitia mambo ambayo wanapitia. Mtu mwanadamu mzuri dunia hii ni yule ambaye anajifunza. Wakati wa machozi kuna kitu anajifunza, wakati wa furaha kuna kitu anajifunza katika jina la Yesu. Maana kila siku yale tunayopitia na maisha tunayoishi tunaendelea tu kujifunza. Unapaswa kuelewa kila siku kuna kitu unajua, kuna kitu unajua. Ukifanya makosa kuna kitu unajifunza, mambo yakienda sawa kuna kitu unajifunza. Sasa swali langu kwako ni hili, mwaka huu wa 2025 ni nini ambayo umejifunza katika changamoto ambazo umezipitia? Umejifunza nini katika mapito ambayo umepitia? Umejifunza nini? Kwa ndoa yako umejifunza nini? Kwa familia yako umejifunza nini? Yale ambao watoto wako wamekupitisha umejifunza nini? Umepitishwa na mume wako, mke wako, hayo mapito ni nini ambayo hii umejifunza? Vile ambavyo biashara yako imekuwa mwaka huu umejifunza nini? Jinsi ambavyo mchungaji huduma yako imekuwa mwaka huu umejifunza nini? Mpendwa, ni ya maana na ni hekima sana kujifunza kwa kila mapito unayopitia. Kuna kitu unapaswa kuwa umejifunza. Ni furaha yangu kufikia hapa, uko na elimu fulani, kuna mambo ambayo umejifunza, kwa sababu mpendwa, kile ambacho kitatusaidia kuingia mwaka ujao na ikuwe mwaka wa faida kwa maisha yetu, si kuanza kusema tu mwaka ujao nitajenga, mwaka ujao nitanunua gari, mwaka ujao ni mwaka wangu. Hiyo si shida. Shida ni msingi wa mwaka ujao, na mojawapo ya msingi wa mwaka ujao ni mambo ambayo ulijifunza mwaka huu, maana katika hayo mambo ndio utajua ni wapi utaendelea kufanya vile, ni wapi hautafanya, ni wapi utaimprove. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale mapito ambayo umepitia mwaka huu ndio yatakayokusaidia mwaka ujao kukua sawa. Kama kwa biashara ulifanya hivi, biashara ikaharibika, umejifunza, mwaka ujao hautafanya hivyo. Kama ulifanya hivi, biashara yako ikakuwa nzuri, mwaka ujao basi utaenda kuifanya sana. Mwaka huu ni marafiki wa aina gani ulitembea na wao? Ni nini ambacho wamefanya kwa maisha yako? Basi mwaka ujao sasa utajua ni akina nani utatembea na wao, utajua ni akina nani utawaondoa katika maisha yako ya urafiki, na utajua ni akina nani utawaongeza katika maisha yako ya urafiki. Ni nani huyu aliingia kwa maisha yako na akaleta mabadiliko mazuri? Ni nani huyu aliingia kwa maisha yako na akaleta mabadiliko mabaya? Ni wakati wako wa kufanya maamuzi. Mungu amekupa nguvu ya kufanya maamuzi. Mungu hata kuamulia, ni wewe utakayeamua. Katika yale ambayo umepitia, tumia hiyo kufanya maamuzi. Tumia hiyo. Sasa unajua hii ni mbaya, unajua hii ni nzuri, unajua nikifanya hivi mambo yanakuwa mazuri, na unajua nikifanya hivi mambo yanaenda mrama. Chambua kabisa, kaa chini, jiongeleshe, jirudie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni hekima kujirudia, ni hekima kujiongelesha. Yule mwana mpotevu aliambia baba yake, nipe sehemu ya mali inayoniangukia mimi, na baba akampa sehemu ya urithi, akampa. Maandiko nasema akaondoka akaenda nchi ya mbali, akaenda mbali na baba yake. Maandiko nasema akaitumia ile mali yake katika hanasa, hakuitumia kwa njia nzuri, hakupiga hesabu ya kuweza kutumia mali yake, hakuinvest, hakuwekeza, hakufanya chochote, kwa sababu ilikuwa yake, alifanya vile ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengi natumai ya kwamba mnajuta kwa sababu biashara ni yako, ulifanya vile unataka, ndio maana biashara yako inaharibika, kwa sababu pesa ni zako, umefanya vile unataka, ndio maana imekuendea mrama. Wengi mwaka huu mlipofanikiwa, mlienda mbali na marafiki zenu, mlienda mbali na wazazi wenu, mlienda mbali na watu wa maana, kwa sababu pesa ilikuondoa. Mali ya huyu kijana ilimuondoa. Ni wangapi mmeondolewa na kile ambacho ulipata? Ulinunua gari ukaondoka kwa watu, ulifanikiwa ukaondoka kwa watu.
Ni vibaya sana kufanikiwa kisha baadaye uende mbali na watu, uende mbali na familia yako, uende mbali na mke wako, uende mbali na mume wako, uende mbali kwa sababu ya mafanikio. Hiyo sio vyema hata kidogo. Huyu kijana alikaa nyumbani, mradi hakukuwa amepewa sehemu ya mali yake, alikaa nyumbani. Kwa hivyo tunaona jambo moja kwa huyu kijana ni kwamba nguvu ya mali ilimuondoa. Mali ilikuwa na nguvu kwa maisha yake, pesa ilikuwa na nguvu kwa maisha yake. Ilipokuja ilimwambia toka hapa, usikae hapa. Na tumeona ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya mtu kufanikiwa. Bibi, ulifanikiwa ukapata kazi, ukaondoka kwa ndoa yako. Bwana, ulifanikiwa ukapata pesa, umeachana sasa na familia yako, unakula raha na wanawake wengine, na jamii yako inateseka kwa sababu ulichokipata kimekuondoa kwa jamii yako. Angalia ulipofanikiwa, wale ambao wamesimama na wewe na wamekaa na wewe, uliwaacha, mliandamana pamoja na wao, mlitembea pamoja na wao kwa kipindi kirefu, lakini ulipojua ilipokuangazia uliwatoroka, umewadharau na wakaona ni bure. Mpendwa, si vyema kama mwaka huu ilikutendekea hivyo. Si vizuri ukifanikiwa unaondokea watu. Ni vizuri ukifanikiwa kuwa baraka kwa watu katika jina la Yesu. Umeondokea mpaka wazazi wako, umeondokea mpaka jamii yako. Imagine watu wako wanateseka na uko na uwezo ya kusimama na wao. Imagine watu wenyu wanahangaika na wewe uko na uwezo, unaweza ukasimama na wao. Hiyo sio mzuri. Huyu kijana alipopata sehemu ya mali inayomwangukia, aliondoka na akaenda nchi ya mbali, akaitumia kwa njia isiyostahili. Kitu kimoja cha maana ambacho huyu kijana alikuwa nayo, maandiko yanasema alipozingatia moyoni mwake, when he came back to his senses, hapo ndipo kitu ya maana alifanya katika mambo yote. Haijalishi ubaya ambao alifanya, haijalishi hasara ambayo alipata, haijalishi chochote, lakini mpendo, kujirudia ni ya maana sana. Alipozingatia moyoni mwake, alipojirudia, alipokaa chini akajiita mkutano, alipokaa chini akaanza kujiongelesha, alipokaa chini akaanza kutumia mawazo yake kuongea, hapo ndipo ukombozi wake ulipatikana, hapo ndipo mabadiliko ilipatikana, hapo ndipo mwelekeo ulipatikana, hapo ndipo mambo ilienda vizuri. Leo nimekuja kuongea na wewe kwa hizi siku zimesalia. Si ni wakati wa kujiongelesha, ni wakati wa kujiuliza maswali, ni wakati wa kujirudia. Mwaka huu imekuwa vipi? Ni wapi umefanya vizuri? Ni wapi umefanya vibaya? Ni wapi umefanya hivi? Ni nini unapaswa kurekebisha? Ni nini unapaswa kuacha? Mpendwa, na hiyo itakuwa ni ya maana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2 ya kwamba nawe utazikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza. Njia zote, anasema ya kwamba mtazikumbuka njia zote ambazo Mungu amewaongoza. Mpendwa, sijui unakumbuka nini mwaka mzima tunapomalizia mwaka. Je, unazikumbuka njia ambazo Mungu amekupitisha ama umesahau? Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamesahau, wengi akili yao imejaa mwaka ujao, imejaa huko. Mimi si huko mwaka ujao, mimi nimejawa na kuendelea kujiangalia. Hata Januari ikifika, mimi bado nitakaa hapa, ninaendelea kujiangalia mwaka uliopita, ni wapi na wapi nilifanya makosa. Sana sana ni wapi na wapi nilipita vibaya, ni nini ambayo nilifanya sikustahili kufanya, ni nini ambayo nilifanya ambayo si nzuri, imeleta madhara kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa huduma yangu na hata kwa marafiki zangu. Je, nimekuwa baraka kiwango gani? Nimekuwa wa maana, wa faida kiwango gani kwa watu? Katika jina la Yesu. Maandiko yanasema utazikumbuka njia zote. Ni wakati wewe kukumbuka njia ya kicheko na njia ya huzuni. Kumbuka njia ya utele na njia ya ukosefu. Kumbuka njia ya kukataliwa na njia ya kukubaliwa, kwa sababu haya yote yamekutendekea. Kila mmoja wetu umepitia njia mbili mwaka huu. Ulipitia njia ya kulia, Na pia ulipitia njia ya kucheka. Ulipitia njia ya magonjwa na pia ulipitia njia ya afya bora. Ulipitia njia ya kupendwa na pia ulipitia njia ya kukataliwa. Kuna watu walikukataa hii mwaka na kuna watu walikupenda hii mwaka. Kuna watu walikusema we ni mzuri na kuna watu walikusema we ni mbaya. Hizi njia mbili lazima tutazipitia na ni vyema kuzikumbuka. Angalia vile Mungu amekupitisha, angalia vile Mungu amekupeleka, na ukaweze kurudi na kusema asante katika jina la Yesu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4 inasema ya kwamba kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aandamanaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Jambo lingine ambalo tunaona hapa ni kwamba maandiko inasema ni Mungu ameandamana pamoja na wewe. Si ujuzi yako, si uwerevu yako, hapana, ni Mungu ameandamana pamoja na wewe. Ni Daudi alisema ya kwamba maadui zangu wanakimbia pasipo mtu kuwakimbiza ama kuwafukuza. Ni kwa sababu Mungu ameandamana pamoja na wewe. Wapendwa, tuko hapa kurudisha shukurani. Tuko hapa kumwambia Bwana, ni wewe umeandamana pamoja na sisi. Umeandamana na sisi. Yaani ameenda pamoja na wewe. Ni Mungu ameenda pamoja na wewe. Ni Mungu ametembea pamoja na wewe katika jina la Yesu. Niko hapa kumshukuru Mungu ameandamana pamoja na mimi kihuduma, kimaisha na kihali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni Bwana ameandamana pamoja na wewe ili akupiganie maadui zako. Kuna maadui ambao mwaka huu kuweza kuwapiga, kwa maana Mungu alienda pamoja na wewe ili apigane na maadui zako. Na mimi ninapoangalia naona Mungu amepigana na maadui zako, maana vile waliazimia haikutimia, vile waliwaza haikutimia, vile walitarajia haikutimia. Wengine wenyu mlipangiwa kuuawa, wengine wenyu mlipangiwa uharibifu wa hali ya juu, wengine wenyu kuna mambo mengi ambayo mlipangiwa. Tunaona watu wengi wamekufa mwaka huu na vifo vyao vinakuwa vya kutatanisha kabisa. Tumai kuna mmoja amezikwa jana anaitwa Cyrus Jirongo. Bado watu wanajaribu kufigure out the death na hiyo accident, wanaona hapana, hapa ndani kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi waliaga mwaka huu kwa sababu walipangiwa na wakachorewa vizuri na ikapangwa vizuri na ikafanikiwa kwako. Lakini wewe unafikiria ni mangapi umepangiwa kazini haikufaulu? Ni mangapi ulipangiwa hapo kwa ploti haikufaulu? Ni mangapi ulipangiwa mpaka kanisani? Maana hata kanisani siku hizi watu wanapangia watu mabaya. Ni mangapi ulipangiwa mpaka kanisani lakini haikufaulu? Mpendwa, ni kwa sababu Mungu aliandamana pamoja na wewe. Yaani Mungu alienda na wewe. Yaani Mungu alitembea na wewe. Na ndio maana umefika mahali umefika. Kuna mambo yamekutendekea hata wewe unasema ya kwamba hii ni zaidi ya mawazo yangu, hii ni zaidi ya vile nilipanga, sikupanga hivi lakini imeenda zaidi. Nasema ni Mungu ambaye alitembea pamoja na wewe. Mungu akamwambia Yeremia katika Yeremia 1:18-19 ya kwamba watapigana na wewe lakini hawatakushinda, kwa maana mimi Mungu niko pamoja na wewe. Nasema ni kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na wewe. Nasema tena ni kwa sababu ni Mungu amekuwa pamoja na wewe. Sijivunii uhodari wangu, sijivunii ujuzi, sijivunii uwezo, sijivunii akili. Najivunia jambo moja, ni wewe Mungu umeandamana pamoja na mimi. Na sitasahau ya kwamba Bwana ni wewe umenitendea. Tusisahau ya kwamba ni Mungu ametuleta mwaka mzima. Kabisa kabisa, kumaliza mwaka sio mchezo. Kumaliza mwaka hatuchukulii ni kawaida, kila mwaka huwa tunamaliza, kila mwaka huwa tunamaliza. Wapendwa, adui hatutakii mazuri. Maandiko yanasema katika Yohana 10:10, Shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Na hiyo kuiba, kuua na kuharibu ni ya nani? Ni kutuua sisi, kutuharibu sisi, kutuiba sisi. Mungu ametuepusha na hiyo mpango yote ambayo shetani amekuwa nayo juu yetu. Na ndi hawa sisi, Mungu ametuepusha na mipango ya watu ambao wanatuchukia. Mungu ametuepusha na watu ambao hawatupendi. Mungu ametuepusha na mipango ya watu ambao hawatutaki. Mungu ametuepusha na mengi, nasema ni mengi. Kuna wengi wakikuona wanahisi vibaya.
Mungu alikuokoa na maongeo yao. Ni mengi yalinenwa juu yako. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka natumaini 23 ya kwamba wakapaza sauti zao, wakasema asulubiwe, wakasema Baraba atolewe, Yesu afungwe. Na maandiko yanasema na sauti zao walipozipaza kwa nguvu, sauti zao zikashinda. Mwaka huu sauti ya adui yako haikushinda. Haleluya, haleluya. Sauti ya adui haikushinda kwa sababu Bwana ameandamana pamoja na wewe. Sauti ya wasiokupenda haikushinda kwa sababu Bwana ameandamana pamoja na wewe. Sauti ya wanaokuchukia haikufaulu kwa sababu Bwana ameandamana pamoja na wewe. Sauti ya maadui zako haikufaulu juu yako kwa sababu Bwana ameandamana pamoja na wewe. Ni sauti nyingi zilinena kinyume na wewe, kinyume na biashara yako. Watu wamekuongea kwa hoteli, kwa manyumba zao, barabarani, kila mahali watu walikuongea kwa vibaya, na hakuna sauti hata moja iliweza kushinda. Ni kwa sababu Bwana ameandamana pamoja na wewe. Sijui unapoangalia mwaka mzima, sijui unaona nini. Mimi namuona Mungu ameandamana pamoja na mimi. Ni wengi wamenitakia mabaya, ni wengi hawajafurahia na mimi najua, lakini Mungu hakuruhusu adui yangu afurahi. Mungu hakuruhusu adui yako afurahie. Kwa maana Matendo ya Mitume 12 inasema ya kwamba panapo majira yale yale mfalme Herode akainua mikono yake ili kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamshika Yakobo akamua kwa upanga. Na alipoona ya kwamba imewafurahisha Wayahudi, akaendelea kumshika Petero ili auwe, ili azidi kufurahisha watu. Kumbuka Yakobo alikuwa ni baba ya mtu, mke wa mtu, ndugu ya mtu, mtoto ya mtu. Anauawa, watu wengine wanafurahia. Anauawa, watu wengine wanafurahia. Mpendwa, Mungu hakuruhusu maadui zako wafurahi juu yako. Kuna watu unantazama, ulikuwa umepewa hii mwaka hautatoboa, si ndio wewe uko hapa unatoboa? Walisema hautatoboa hii mwaka, si ndio wewe? Walisema hii mwaka hautatoboa kwa hiyo kazi, si wewe bado uko kwa hiyo kazi? Walisema hautatoboa kwa hiyo ndoa, si bado ndio wewe uko kwa hiyo ndoa? Walisema hautaoa, si umeoa hii mwaka? Walisema hautapata kazi, si umepata kazi hii mwaka? Walisema hautapona, si umepona? Walisema hiyo kitanda ya magonjwa hautatoka, si umetoka? Walisema hii mwaka watafanya juu chini wakuchanganya, angalia wako kuchanganya wako faulu. Walisema hii mwaka lazima mabaya yatakupata. Angalia Mungu vile amekusaidia, angalia vile Mungu amekupigania. Nasema uko na sababu ya kumwambia Mungu, umekuwa Mungu kwa maisha yangu, haujaniachilia, umeandamana pamoja na mimi na haukuruhusu wanaonichukia wafurahi juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bali Mungu amekuwa Mungu katika maisha yako. Uko na sababu za kumwambia asante Mungu, asante Mungu umenisaidia, asante kwa sababu nia yao mbaya haikufaulu juu yangu. Mimi nimeona mtu akizunguka kwa waganga, kwa wachawi, akifanya mengi ili anizime kihuduma. Amepambana mwaka huu sana tena sana ili anizime kihuduma. Anavamia washirika, anavamia huku, anavamia huku. Malengo yake ni aweze kunikatilia mbali, lakini Mungu atukuzwe. Maandiko nasema ya kwamba maadui zangu walinizingira kama nyuki, kwa jina la Bwana nikawakatilia mbali. Atukuzwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kusema kama Daudi vile alisema katika Zaburi 124. Siwezi maliza pasipo kusema hii, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, na tuseme sasa. Kama si Bwana ambaye amekuwa upande wetu, na tuseme sasa. Maadui zetu walipotuvamia wangelitumaliza, wanadamu walipotuvamia wangelitumeza tungali hai, wangelituondoa, wangelitufanya mabaya. Lakini atukuzwe Mungu, Bwana Mungu wa wokovu wetu, ambaye ametusaidia, ambaye ametupigania, ambaye amekuwa pamoja na sisi. Hakuruhusu tuwe nyama katika vinywa vya wale wasiotupenda, bali ametuokoa nafsi zetu na maisha yetu na biashara zetu na kazi zetu na huduma zetu kutoka katika mitego ya wale ambao ametuwinda mwaka huu. Mitego yao ilivunjika nasi tukaokolewa. Mitego yote iliyowekwa kinyume na sisi haikufaulu.
Katika jina la Yesu. Najua kuna watu hawafurahii maana vile walikutakia mabaya haijakutendekea. Najua kuna watu walikumonita, walifanyika kukuwa monitoring spirit. They have monitored your life. They have monitored your family, your lifestyle, your ministry. They have monitored you kwa sababu wanakumonita ili waone mabaya yenye wanawaza ikikutendekea. Kuna watu waliachana na wewe, sasa wamekumonita wakijua mabaya itakutokea. Nani alikwambia watu wakiachana ndio watu wanapatwa na mabaya? Hiyo ni mawazo yako. Hawa watu wamekuchunguza sana kwa sababu walikuwa wanataka waone Kenya wanafikiria ikikupata wewe, lakini Mungu ni nani? Walisema Mungu hakuli ugali kama wao. Mungu ni Mungu na acheni Mungu aitwe Mungu. Ninapomalizia mwaka, hii ni Jumapili ya mwisho, niko hapa kuleta shukurani tele tele kwa sababu ya wewe ambao umekuwa ukinitazama, umekuwa ukishare video hizi, umekuwa ukicomment, kila siku. Si Mungu akubariki sana. Sichukulii kuwa ni kawaida. Ninatarajia mwaka ujao tukaweze kufanya makubwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natumai ya kwamba kuna a certain transformation ambayo imefanyika kwako kwa kuweza kutusikiliza. Natumai ya kwamba kuna mabadiliko ambayo imefanyika katika maisha yako katika jina la Yesu. Si Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Ninakuombea umalize vizuri. Ninakuombea mpaka sasa kwa jina la Yesu, chochote kibaya hakitafaulu kutimia juu ya maisha yako. Kama bado kuna vitu wanangojea kupate, haitakupata katika jina la Yesu. Kama bado kuna vitu wanangojea itimie kwa maisha yako mabaya, haitatimia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali mkono wa Bwana unatimia katika jina la Yesu Kristo. Bali mkono wa Bwana unatimia katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu wa amani akubariki. Mungu wa amani akuinue na Mungu wa amani akutende mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana kwa yale ambayo amekutendea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamtukuza Mungu kwa sababu amekuwa mwema sana katika jina la Yesu Kristo. Niko na furaha kubwa sana kwa sababu Mungu amekuwa Mungu katika maisha yangu. Niko na furaha kubwa sana kwa sababu Mungu amekuwa muweza katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mko na uwezo kwa sababu Bwana ametusaidia kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nina furaha sana kwa sababu ni mengi mabaya yaliyotarajiwa kinyume na mimi. Amsikie Holy Speaker ifanye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kabisa na namrudishia shukrani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So ninasema asante kwa Mungu, asante, asante kabisa kwa yale ambayo ametutendea na yale ambayo ametusaidia kuweza kufikia mpaka hapa katika jina la Yesu. Narudishia Mungu shukrani katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana katika huduma hii ya Winners Celebration Center. Nimeshukuru Mungu kwa wale ambao wamekuja, kwa wale ambao wamezidi kutuamini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamtukuza Mungu kabisa kwa sababu haya ni matendo yake na haya ni mapenzi yake. Katika jina la Yesu tunakuombea na tunakutakia mema. Kutoka hapa Winners Celebration Center, sitamalizia kwa kukosa kukukaribisha katika Glory to Jesus Crossover Kesha ambayo itafanyika tunapomaliza mwaka. Karibu tukaweze kubarikiwa pamoja na tukaweze kuinuliwa wote pamoja katika jina la Yesu. Mungu akubariki na Mungu akutende mema popote ulipo. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Yaani nyote hamsikii Holy Speaker ifanye. Haifanyi.